Mtazamaji wa Global TV, kama unavyoona ni hali ya huzuni baada ya watu kutoka za mwisho na mwili wengine wote kupata ya kuweza kuaga na kuweza kumsindikiza sasa kwenye huzuni za watu mbalimbali ambao ndio wametoka ku Mzee Kibonde ambaye ametangulia mbele ya haki juzi Jumapili saa 4 asubuhi. Hivi ndivyo ambavyo unaona watu mbalimbali wakiwa wanatoka hapa nyumbani kwake Mbezi Beach. Ni huzuni kwa kweli, ni huzuni kwa kweli ambao umetanda nyumbani hapa wakati heshima za mwisho zikiendelea kutolewa kwa marehemu. Ni huzuni. Endelea kutazama, endelea kutazama. Ni mzee ambaye amesemwa na amezungumzwa na watu wengi kwa uzuri, mambo mengi ambayo ameyafanya mzee huyu. Ni huzuni hapa nyumbani kwa kweli. Global TV tupo hapa kuhakikisha kwamba unaweza kuona kila tukio linaloendelea. Wa baba kwa wamama wakiwa wamefurika nyumbani hapa kwa ajili ya kutoa heshima zao za mwisho na kumsindikiza kwenye nyumba yake ya milele mzee huyu ambaye anazungumzwa kwa uzuri kweli kweli, kwa namna vile ambavyo wewe unaweza ukazungumza. Endelea kutazama kama ambavyo unaendelea kutazama, mtazamaji wa Global TV. Kama ambavyo unaendelea kutazama, nataka nikuletee rafiki yake wa karibu ambaye alimzungumza kwa mazuri, tuweze kuzungumza nje kidogo, naye atuambie vile ambavyo alikuwa akimfahamu marehemu na urafiki wao jinsi ambavyo ulikuwa. Bado niko hapa nyumbani ambapo ndipo heshima za mwisho zinatolewa, na kama unavyofahamu Global TV tunakuletea kila tukio. Tafuta rafiki wa marehemu na tuweze kuzungumza naye hapa hapa kwa namna yake. Kwanza pole kwa msiba.
Asante, nashukuru sana. Ni kweli msiba ambao umenigusa, ni mzee, ni baba, ni rafiki.
Ni ambao umetanda baada ya jeneza lililobeba mwili wa marehemu. Haswa ulikuwa unaunganishwa na nini?
Unaunganishwa na dini.
Samson Jobu kuingia hapa nyumbani, vilio vimetawala.
Mimi nikiwa mdogo kwenye umri wa miaka 10 ndio nianza kujifunza Biblia na Mashahidi wa Yehova, na yeye ndio alikuwa ni mzee wakati huo akisimamia mambo mengi na alikuwa anatutia moyo, lakini nilikuwa nafurahia sana ufundishaji wake. Uwezo wake mkubwa wa kufundisha ulinifanya mimi nitamani kuwa mwalimu kama yeye.
Na mara ya mwisho kabla ya kifo chake, labda kama mlizungumza, ilikuwaje?
Tuliongea tu iliyopita kuhusiana na hali ya afya ya mke wake, kwa sababu tulikuwa tunaongea mara nyingi sana kwenye mambo mbalimbali, lakini pia tuliongea kuhusiana na mambo mengine ya kazi inayohusiana na mtoto wake yule aliyekufa EPHRAHIM na mirathi yake, mambo mengine. Alikuwa ni mtu ambaye tuko karibu, na mara nyingine karibu kila siku tuliongea mambo tofauti tofauti.
Ni vitu gani mlifanya na marehemu ambavyo wewe kwako vitabaki kama alama?
Tumefanya kazi ya kuhubiri pamoja kwa muda mrefu huko Kibaha Mwanalugali, tumefanya kazi ya pamoja kwa muda mrefu.
Ni ambao umetanda baada ya jeneza lililobeba mwili wa marehemu
Masaki tumefanya kazi hiyo na Upanga pia. Lakini pia zaidi ya hayo kuna mambo mengine pia.
Samson Jobu kuingia hapa nyumbani, vilio vimetawala, huzuni umetanda.
Mimi alinifundisha jinsi ya kuongea, jinsi ya kutoa hotuba mbele ya watu. Kwangu niliona siwezi, sio ya kipaji hicho. Alinitia moyo na alinielekeza jinsi ya kufanya. Miaka mingi iliyopita, lakini bado nakumbuka alivyonifundisha. Alinifundisha pia kusoma kwa ufasaha. Leo ninaweza kusoma na mtu akahisi kwamba elewa, lakini wengi hawajui kwamba alinifundisha ni mzee Kibonde. Alinifundisha hivyo vizuri kabisa kusoma kwa ufasaha kiasi kwamba hata mtu mwingine anashindwa kuelewa kwamba unawezaje kusoma hayo katika njia hiyo, lakini yeye kwa sababu alikuwa na ufasaha huo.
Enzi za uhai wake, jamii yake iliyokuwa inamzunguka walikuwa wakifaidika nini na yeye?
Walifaidika mambo mengi kwa sababu aliweza kusaidia pia hata katika hali ya kimwili, yani wale ambao walikuwa na uhitaji. Hakuwa mchoyo. Ni mtu ambaye akipata pesa kazini kwake, zaidi ya kusaidia familia, alisaidia pia watu wengine ambao walikuwa na uhitaji, familia yake, yani ndugu wengine, na hata watu wengine ambao walikuwa wanafahamu. Aliwasaidia kwa kiwango kikubwa sana. Lakini pia nakumbuka kitu kingine muhimu alichosema, tunapasa kuthamini elimu, na alikuwa anasisitiza elimu, na watu walipata elimu wakaitumia katika njia ilikuwa nzuri. Alisema ukiwa na elimu nzuri utaweza kujitegemea mwenyewe, lakini ikiwa huna elimu maisha yako unayaweka kuwa na mipaka bila sababu yote. Na mimi nakubali maneno yake kwamba elimu nzuri kadri inavyowezekana itasaidia, lakini pia elimu hiyo uitumie kulingana na mapenzi ya Mungu. Yaani ukishapata elimu usimsahau Mungu. Na ndicho ambacho mimi naona kuwa ni kitu kizuri sana alichosema.
Unajua marafiki siku zote huwa wanakuwa na siri kubwa ambazo ziko kwenye mioyo yao. Wewe una siri gani ambayo unasema nikisema leo hii hata marehemu alipolala basi Mwenyezi Mungu akaende akampokee na amweke pema peponi?
Alikuwa na sifa moja kubwa ambayo mimi nataka niione, niieleze pia. Yeye alisema siku zote usiweke kinyongo. Hata mtu akikufanyia kosa kubwa namna gani, msamehe na liache hilo jambo, kwa sababu ukiweka kinyongo umejiwekea mzigo wewe mwenyewe na maisha yako yanafanya kuwa magumu. Nami nimejifunza toka kwake. Hata mtu akiwa amenifanyia kosa baya, jambo baya, najitahidi kadri inavyowezekana kumsamehe na namsamehe, kwa sababu sitaki kuwa na kinyongo. Hicho ndicho ambacho mzee Kibonde alikuwa nacho, na ndicho alichofanya kwenye maisha yake kuwa ya pekee sana. Hakuwa na ugomvi na mtu, alikuwa na urafiki na wote, kwa sababu hata wale waliomkosea aliweza kuwasamehe.
Neno lako kama rafiki wa marehemu Mzee Kibonde?
Ningesema kwamba sisi wote tuige sifa zake nzuri, upendo ambao alikuwa nao, ucheshi wake, ukarimu, kujali watu, na zaidi ya yote sifa yake ya kumwogopa Mungu. Naona watu wengine kwa nafasi yake ya kazi na madaraka alikuwa nayo, leo ungesikia kwamba ana watoto wa nje, lakini hakuwa naye. Alikuwa mwaminifu katika ndoa yake. Haya ni mambo muhimu sana ambayo sisi leo tunapaswa tuige. Na alikuwa ameniambia kwamba ukitaka furaha katika maisha yako, kuwa na mke mmoja na baki na huyo mmoja. Kinyume cha hivyo unaleta matatizo makubwa kwenye familia na wewe mwenyewe. Na mimi nakubali maneno hayo.
Ni kitu gani ambacho utakifanya mzee huyu ambaye alikuwa kipenzi chako, rafiki yako wa karibu na mwalimu wako?
Nitatunza maneno yake, nitaishi kulingana na yale ambayo amenifundisha, nitakuwa nafanya katika njia ambayo aliyofanya. Kama ambavyo Mungu wetu ametufundisha, tuwapende watu, tuwasaidie watu, tuwaoneshe heshima watu wote. Hayo ndiyo ambayo nitaendelea kufanya kumwenzi yeye.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.